Tulizungumza kwamba wale ambao wamepitia michakato ya Chama cha Mapinduzi hawana shida, utaona tu wanakuambia in reality nini ambacho kimetokea, na ndio maana Ummy amekwambia hivi, mimi chama hiki kimeniteua zaidi ya miaka 15 kuwa mbunge. Yaani kimeniteua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, miaka 15 na kuwa mbunge kwenye chama hiki. Maana yake hiki chama kimenipa heshima. Mimi ni nani katika Watanzania milioni 61, 62? Akasema tena sio mbunge tu, chama hiki kimenipa miaka 14 ya uwaziri. Yaani katika uteuzi wangu ananipa uwaziri. Mimi ni nani mtu anidanganye nikisaliti Chama cha Mapinduzi? Kwa Chama cha Mapinduzi wale kiliwalea wakalea wakaleleka hawana shida. Na ndio maana nilikupa mfano mmoja wa jamaa mmoja alishawahi kuwa waziri katika serikali yetu hii, aliwahi kuenguliwa, Kangi Lugola. Kangi Lugola amelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana walivyomwengua hakuwa na shida wala hakupiga kelele. Yeye aliendelea kufanya kazi zake. Mwaka huu mmeona majina aliyorudishwa yumo na kashinda. Manake ni mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi kule kwenye jimbo lake ambayo ni jimbo la Mwibara, sijui wapi, I don't know, huko huko kwao Bunda Bunda huko, sio unajua. Maana yake Chama cha Mapinduzi kina kazi nyingi za kufanya. Ukiona kimekuengua sio kwamba kimekutupa, kimeangalia pale nani anayefaa. Iwapo ukishinda kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, lakini wakakuengua, wanajua kuna kazi nyingine wanatakiwa wakupe. Na ili kupima uvumilivu na uwezo wako wa kufikiri, hawakuambii wanayotaka kukupa. Nakupa mfano, Kirumbe Ng'enda aliongoza jimbo la Kigoma mjini, lakini aliyerudishwa ni Baba Levo. Lakini baada ya siku moja Kirumbe Ng'enda ni naibu katibu mkuu jumuiya ya wazazi. Si unaelewana? Yaani Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu. Jumuiya ya wazazi ambayo ni jumuiya chama kinaanza na mtu alianzia miaka 18 na kuendelea. Hiyo ndio jumuiya ya wazazi. Alafu kuna jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana. Sasa Kirumbe Ng'enda amepewa naibu katibu mkuu jumuiya ya wazazi. Manake Chama cha Mapinduzi kinaangalia ni wapi kinataki kukupa nafasi ya kuendesha siasa zako. Na ndio maana unaona watu walioshiba walioiva kama wakina Ummy Mwalimu, Odo. Odo wanamuitaga Odo. Ummy Mwalimu amesema, jamani, mimi chama hiki kimenilea, kimenipa nafasi. Watanzania zaidi ya milioni 60 na ngapi wapo, wengine wamegombea huko chini, lakini hawajawahi, mimi ndio nimepewa nafasi, lazima nikiheshimu chama hiki na kimenipa waziri zaidi ya miaka 14. Kwa hiyo mtu kama Ummy Mwalimu hawezi kusema vibaya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waliokuwa wanasubiri Ummy Mwalimu aangushe ili wapite, imeshindikana. Na waliokuwa wanasubiri January Makamba aiangushe dude, imeshindikana, kwa sababu January Makamba pamoja na mambo yake mengine, lakini January Makamba amelelewa ndani ya chama hiki, amekuwa waziri ndani ya chama hiki, kwa hawezi kukisaliti chama hiki. Anajua kuna muda utafika serikali itamkumbuka, maisha yataenda. Kama una kumbukumbu tena nzuri, unakumbuka huyu Mwigulu, waziri wa fedha huyu. Waziri wa fedha akiwa waziri wa mambo ya ndani, unakumbuka aliwekwa pembeni kwenye wizara ile ya mambo ya ndani Lakini mwisho wa siku alipowekwa pembeni, yeye aliendelea kuchapa kazi, akaenda kuambia wananchi wake wa jimbo lake kwamba jamani, mimi nimenichagua kuwa mbunge au kuniteua kuwa waziri.
Kabisa.
Kwa aliyeniteua kuwa waziri ameniweka pembeni, ipo siku hata nikumbuka, hicho ni cheo. Tuko wabunge mia ngapi, 200 na kitu humu ndani. Wao wabunge wote wanafaa kuwa mawaziri. Sasa mimi nilipewa uwaziri, lakini leo nimewekwa pembeni. Tuache serikali ifanye kazi na iteue inayoona anafaa. Mwisho wa siku alikuja kuwa waziri na leo ni waziri wa fedha. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wale hazina zake, ana hazina nyingi. Inawezekana kuna hazina nyingine sasa zinaletwa kwanza kupata uzoefu, afu kuna hazina nyingine zitarudishwa. Na ndio maana unaona wale watu ambao ni wazoefu, achana na makanjanja akina Polepole, achana makanjanja haya ambayo yameokotwa barabarani makina Gwajima, achana nayo makanjanja. Tunazungumzia kijana aliyeiva ndani ya Chama cha Mapinduzi, aliyelelewa akaleleka akaiva akapikika na akapikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kijana ambaye anajua kuzungumza tonzi ya CCM, tonzi ya nchi, yaani anazungumza unamuona nchi inaongea.
Alolelewa.
Sio kijana ambaye anafiatuka tu kwa ajili ya kuharibu nchi. Wala wafiatukaji wana chama chao nakijua, chama cha mafiatukaji. Kwa hiyo huyu Ummy Mwalimu Odo, January Makamba, Nani Lowassa yule kijana wa Lowassa Fred na wengine wataenguliwa, lakini mwisho wa siku wataunga mkono. Umeona mafia yule aliongoza wajina, aliongoza akachaguliwa wajina wake, wana majina yanafanana, lakini mwisho wa siku uliona jana anawaambia jameni, aliyeletwa na Chama cha Mapinduzi ni huyu, tumuunge mkono na twende mbele. Hiyo timu yangu, unganeni huku, mkinifuata mimi mfikiri mimi niko uongo. Live nimezungumza mbele ya mgombea, lakini nenda sehemu nyingine zote huko Tanga ambapo ameenguliwa, maisha yameenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwambia ndugu yangu, alielelewa akaleleka ndani ya Chama cha Mapinduzi, yuko kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, achana na makanjanja.
Lakini hata hao ambao wanasema Kanjanja kina Polepole kina Gwajima, nao kwa upande wao ni pamoja kwamba hawapo kwenye kinyang'anyiro cha kugombea, lakini wao wamesema hawatahama ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba wao bado ni wana CCM.
Au ameshajihamisha wenyewe. Kuna kuhama na kuhamishwa na kujihamisha mwenyewe. Wale ukiona automatically wamesha. Kwanza wale hawana nani, hawajaleleka ndani ya CCM. Kwa hiyo ujue maana yake nini? Unakutana na kundi zima la nini, wanyama gani hawa tuseme wanatofautiana. Unakutana na kundi la mbwa sijui tuseme, au kundi la chui, alafu anajitokeza mbwa katikati, watamfukuza tu. Maanake Chama cha Mapinduzi, aliyekuwa mwenyekiti wetu alituomba, please, naomba nitafute wapinzani watusaidie, makanjanja ambayo ni Gwajima na Polepole. Yakaja akafanya kazi mule ndani, wala hakuwa na shida kwa sababu yeye alisema anawezana nao. Sawa, yakafanya kazi mule ndani. Kwa hiyo yenyewe atajitenga. Yaani wewe utaona anajitenga tu, majitu ambayo sio Chama cha Mapinduzi, utaona anajitenga, anajisegregate yenyewe tu. Yatajitenga na atajiweka pembeni yenyewe. Na ndio maana unakuta viongozi wanaokuja hawawezi kaa kufanya kazi na wale wahuni, kwa sababu wanajua ni matapeli, wameyasamehe lakini yameshindikana. Kwa hiyo haya makanjanja yatajitenga yenyewe, yatajiweka pembeni yenyewe. Mafuta na maji hayawezi kukaa pamoja kwa sababu yale ni makanjanja. Chama cha Mapinduzi kimelea watu wake kuongoza dola, na ndio maana ni ngumu sana kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Kuanzia mwaka 95 effort zimefanyika, imeshindikana. Mwaka 2000 imeshindikana, 2005 imeshindikana, 10 akaja Dr. Slaa ikashindikana, 10 na ngapi, 15 akaja Lowassa imeshindikana, 20 akaja huyu jamaa aliyejipiga risasi imeshindikana. Kwa hiyo maana yake nini? Chama cha Mapinduzi kimelelewa mwaka 2025 itashindikana, 2030 40 itashindikana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi Mwenyezi Mungu amekileta kuwa dola, na ndio maana kinazungumza mazungumzo ya dola. Hao wengine wanazungumza mazungumzo kama shetani alivyozungumza mbinguni, wakamfyekelea mbali, wakamtupilia mbali.
Wale watu kama kina Mpina ambao walikuwa CCM wakahamia huku, wale inakuwaje?
Wote hao ni makanjanja tu. Hata Mpina ana uvumilivu.
Lakini leo sikalelewa ndani ya CCM.
Mpina hajalelewa ndani ya CCM. Mpina bahati mbaya sana, Mpina ametokea serikalini akaingia CCM akachukua madaraka. Hajai kule. Ametoka, alikuwa mtendaji kata yule. Ametoka kule akaingia, lakini vile vile ujue kuna mwingine awezekana amelelewa. Sawa, naomba nikwambie. Yawezekana amelelewa mwingine. Ila ile hajamaliza msiba ndio inamsumbua. Maana kuna wengine hawajamaliza msiba wa Magufuli. Mzee wetu alifariki naturally, Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini wakapandikiza pandikiza chuki hapo, imeshindikana kuingia kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kuchukua maamuzi ya kuua mtu kwa sababu ya vyeo. Ukiangalia hao wanaosemwa ni viongozi wakubwa na wana biashara zao hawajawahi kuathiriwa. Kwa mfano ukimwangalia yule mfanyabiashara anayezungumzwa John Pombe, ndiye ameenda kufungua kiwanda chake, lakini akafungua ile Taifa Gesi pale Kigamboni. Maana yake ukiangalia tu hata maneno yao yanazungumza, huwezi mtu kuchukua kumuua mtu. Kwa ni mambo ya uongo. Unamshangaa mtu anajiita askofu anazungumza uongo. Yaani yule akifika mbinguni ni kiberiti. Mimi nakwambia, yaani Gwajima ile akiingia mbinguni kiberiti.
Gwajima?
Akiingia mbinguni kiberiti, wa kwanza kwenye korido ya mbingu. Yaani mimi nakwambia hivi, ona unajua ndugu yangu, hapa tunazungumza kama masiala. Lakini hawa watu naona ni waongo, matapeli. Alianza hivi hivi Kakobe, uongo uongo huu. Sasa hivi unaona kapotea. Alisema sijui kaletwa na Mungu sijui nini. Akiingia mbinguni kiberiti yule Kakobe. Huyu Gwajima huyu akikatiza korido ya mbinguni kiberiti. Pole pole yule anasingizia, usisingizie watu. Yaani zungumza ukweli. Unajua ndugu yangu, wewe zungumza ukweli. Bana, hiki kimefanyika. Wala hamna Mtanzania atakayeona shida, hata mimi nitakuunga mkono. Na ndio maana kama una kumbukumbu nzuri, mimi huyu Joseph Yona nilimuunga mkono kipindi fulani Mpina kwenye masuala ya miwa.
Kwa sababu huwezi ukakurupuka tu, mvua imenyesha imeharibu mashamba ya watu ya miwa. Wale ni wafanyabiashara wale wa miwa pale Kagera nani hapa Kagera na nani na hapa wapi hapa Morogoro hapa Mtibwa. Mashamba ya Mtibwa yalivurugwa na mvua fulani ilipita hapa, mvua mbaya sana kama una kumbukumbu. Ilipita mwaka jana mvua mbaya sana, haijawahi kutokea mimi na miaka mingapi Dar es Salaam, sio 20. Watu wana miaka 30 hawajawahi kushuhudia mvua mbaya kama ile. Mwaka jana au mwaka juzi ilinyesha mvua mbaya sana. Hiyo mvua imevuruga mashamba ya watu ya miwa ambao wanazalisha sukari. Alafu unakuja waziri unazungumza. Ndio maana kipindi kile ikataa. Na mimi sitaki kuunga waziri yoyote, hata kama siwezi kuunga waziri yoyote ambaye anatukana wafanyabiashara, ambaye ajue athari zilizoathiri wafanyabiashara. Siwezi kuunga mkono. Na ndio maana mtu yoyote anayetetea ukweli nitasema. Hapa nitakwambia bana, hapa kiongozi wa serikali amemesa. Kwa sababu wale watu wameajiri watu wangapi kwenye miwa? Alafu leo unakuja kwa kiburi na jeuri yako unasema. Na ndio maana nakwambia kwenye korido za mbinguni kuna watu watachomwa moto, hasa Gwajima na Polepole, kwa sababu wanazungumza uongo na utapeli.